Na jibu ambalo ninaweza kutoa ni kwamba alipata majeraha ya kichwa na ya shingo ndo ikapelekea mauti yake.
Kufuatia kifo cha director Nisher ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo na taarifa zake kuweza kuthibitishwa na baba yake mzazi ambaye ni Nabii GeorDavie. Sasa taarifa zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumzwa mitandaoni, huku kila mtu akiwa anaongea jambo lake kuhusiana na chanzo cha kifo chake, japokuwa kwenye taarifa ambayo ilitoka rasmi kabisa ya kuweza kuthibitisha kifo cha Nisher ilikuwa ikizungumza kwamba tutatoa taarifa baadaye. Sasa kutokana na kifo cha director Nisher, kupitia kwenye kipindi cha XXL ndani ya Clouds FM waliweza kuzungumza na moja kati ya mtu ambaye alikuwa ni meneja wa Nisher Entertainment ambaye anaitwa Helen. Helen naye aliweza kuzungumza kwa ufupi tu juu ya kile ambacho alikuwa anafahamu kuhusiana na kifo cha director Nisher. Helen alisema kwamba Nisher alipata majeraha ya kichwa pamoja na shingo, ndicho ambacho kilimfanya yeye kuweza kupoteza uhai wake. Lakini vile vile waliweza kumuuliza ni kwa namna gani majeraha ambayo ameweza kuyapata, lakini hakuweza kufunguka kwa kina kwa sababu jambo hili haliko kwenye uwezo wake hivi sasa, hivyo anaiachia mamlaka ambayo ni familia yake ikiongozwa na baba yake mzazi ambaye ni Nabii GeorDavie wanahusika kuweza kutoa taarifa zaidi. Sasa hapo nyuma majira ya asubuhi kidogo aliweza kutoa taarifa ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media ambaye ni Diva, aliweza kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo kifo cha Nisher kimeweza kutokea, na yeye alisema kwamba aliweza kupata majeraha, yaani alitumia kitu chenye ncha kali, inasemekana ni kisu, kuweza kujijeruhi yeye mwenyewe, na ndipo ikapelekea yeye kupata majeraha makubwa na kisha kupelekwa hospitali. Alikaa ICU hadi pale ambapo mauti yaliweza kumkuta. Sasa hapa ni simu ambayo waliweza kuzungumza na Helen ambaye alikuwa ni manager wa Nisher Entertainment, ameweza kufunguka. Labda tumsikie kidogo.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi sio msemaji rasmi wa familia. Mimi ni mfanyakazi tu na ni bosi wangu, na jibu ambalo ninaweza kutoa ni kwamba alipata majeraha ya kichwa na ya shingo ndo ikapelekea mauti yake. Lakini hivyo vingine hapana, sivifahamu na siwezi kusemea lolote.